Niwakaribishe tena katika kipindi chetu hichi cha Bible Study. Hiki ni kipindi kinachowajia kwa hisani ya makanisa ya Umoja, ikitangazia kutoka pale Dallas, Texas, na nimshukuru tena Brother Jimmy kwa karibisho kwa siku ya leo. Tutaingia katika sehemu ya pili ya kipindi cha Imani Iliyokomaa. Tutakuwa naye na nimeona ameshaingia hewani mtumishi wa Mungu Minister Lilian Kasapira, lakini kabla hajaingia, naomba basi nimkaribishe mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasua ili aweze kufunga kipindi chetu kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Amen. Tuombe. Baba na Mungu unayeishi, katika jina la Yesu tunakuja mbele ya kiti chako cha rehema majira na wakati huu Mungu, ili kuweza kujifunza kutoka mezani mwako. Asante Bwana kwa jinsi ambavyo umemwandaa kuhani wa zamu siku ya leo, dada Lilian Kasapira, ili aweze kutuhudumia katika hatua hii ya pili ya fundisho letu. Baba, tunamweka mikononi mwako. Tunapokwenda kuanza kipindi chetu cha leo, tunakwenda kukianza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Asante sana baba mchungaji kwa kufunga kipindi kwa sala hiyo ya jioni, na kwa mara nyingine tena basi niwakaribishe wote katika kipindi hiki cha Bible Study. Kumbuka kwa hivi sasa laini zetu wote zipo katika mute. Utakapofika ule muda maswali na majibu, inakuwa kama dakika 43 zijazo, utapata nafasi ya kuingia hewani ama kuuliza swali ama kuchangia. Wiki jana basi tulikuwa tumeanza kipindi kipya cha Imani Iliyokomaa. Kwa siku ya leo tuna katika sehemu ya pili, Imani Iliyokomaa, na bila kupoteza muda basi naomba nimkaribishe moja kwa moja mtumishi wa Mungu Minister Lilian J. Kasapira. Ataanza kuweka summary fupi tu kama dakika moja, moja na nusu ya pale tulipoishia wiki iliyopita, and then tutaingia moja kwa moja katika sehemu ya pili ya kipindi chetu cha leo. Mtumishi, karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen, amen. Basi kabla sijaenda, labda tu nimshukuru Mungu kidogo kwa kunipa kibali tena siku nyingine. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, nakuja mbele zako kwa shukurani, kwa maana umenipa tena kibali siku hii nyingine kwa ajili ya kuwalisha watoto wako chakula cha kiroho, ili tuweze kuendelea kukua kiroho, ili tusidumae tukabakia pale pale, maana ndio nia ya kukuza mwili wa Kristo na kujenga mwili wa Kristo. Na kushukuru Mungu, nitumie kama chombo kilicho tayari kutumika. Kile ulichokiweka ndani yangu ndicho hicho kitoke siku ya leo Baba. Asante Mungu kwa kuwa na mimi tangu nilivyoanza kipindi na mpaka leo tutakwenda kumaliza kipindi, na kurudishia wewe sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Basi.
Amen.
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 Mungu awabariki sana watumishi, natumaini wote hamjambo na mnaendelea vizuri na familia zenu. Haleluya. Basi ninakwenda kusema kwa muktasari tu kidogo wa kipindi kilichopita. Tulianza kipindi kilicho cha kipya wiki iliyopita. Kichwa chake kama mtumishi wa Mungu Kaka Jerry alivyosema, ni kichwa kiko kinasema Imani Iliyokomaa. Ilikuwa ni part 1 na hii ni part 2. Sasa tutaenda kuangalia kidogo what happened last week, nini kilitokea wiki iliyopita, tuliongelea nini. Basi wiki iliyopita tulianza kwa kuangalia jinsi gani baba yetu Ibrahimu, baba yetu wa baba wa imani, tunaweza kusema baba yetu wa imani, baba yetu wa imani alivyo, imani yake ilivyokuwa. Tulisoma vitabu kadhaa tukaangalia imani yake ilivyokuwa kuanzia ahadi aliyopewa na Mungu kwamba atakuja kuwa baba, lakini pia tukaangalia pale katikati kuna sintofahamu ilipita, jambo fulani likatokea kati yake na mke wake mpaka akapatikana mtoto kwa mtu mwingine, kwa mwanamke mfanyakazi wake Hajiri. Lakini bado tukaona kwamba ahadi ilikuwa bado haijatimia. Pale ilikuwa ni katika subira, imani katika subira, lakini bado tukaja tukaona imani katika kujaribiwa pale Ibrahim alivyokuja kubarikiwa kupata mtoto, lakini bado Mungu akamjaribu katika ile imani, akamjaribu kwa kusema nitolee sadaka huyo mtoto wako wa pekee unayempenda. Japokuwa alikuwa na wawili, lakini huyu ndio yule alikuwa ni yule wa ahadi. Kwa hiyo Mungu akasema mtoto wa pekee yule unampenda.
Ndio ule mtoto ule Mungu akasema ufanye nini? Unitolee sadaka ya kuteketeza. Ndo akamwelezea wapi pa kwenda, akafata mpaka kule. Tukasoma mistari kadhaa, tukaona jinsi gani Ibrahimu kwa imani yake ilivyo kubwa akaweza kwenda mpaka kule, akatandika kila jambo, akaandaa kila kitu mpaka akaona kwamba Mungu akamprovidea. Mungu akaona imani yako ni kubwa sana, basi Mungu akaprovide, Mungu akampatia yule kondoo kwa ajili ya kutoa sadaka na sio badala ya mtoto wake, lakini kwa utayari wa imani yake ndivyo tulikuwa tumeangalia. Sasa sijui kama nisome mistari yote, kwa sababu kaka Jerry naona hata mwenyewe ulipoteza dira ya mistari kadhaa, kwa sababu iko mistari mingi. Si kama niirudie mistari kuisema tu haraka haraka, labda kwa ruhusa yenu, kama naweza nikaisoma mistari haraka haraka au tuendelee tu.
Na nafikiri kwa muda tuendelee tu. Tulikuwa tumeweka Rumi 10:17 kwa sababu ilikuwa ni main, nyingine tuliziacha katika rekodi.
Sawa, asante. Basi ubarikiwe sana.
Amen.
Amen, amen, amen. Basi ndio hapo tulikuwa tumeishia wiki iliyopita, na basi wiki hii tunaenda kuangalia imani iliyokomaa katika kuthubutu. Imani iliyokomaa katika kuthubutu. Ninaposema imani iliyokomaa katika kuthubutu nina maana gani? Unajua kuna wakati kuna mambo mengi kuna wakati mambo fulani waga yanatokea ambayo ni magumu katika maisha, yanakaa muda mrefu mpaka yanakuwa kama sugu. Sasa mambo kama hayo inafika wakati yanachosha, kwa maana kuwa unakuwa umehangaika nayo sana, umejitahidi mno, umefanya maombi ya binafsi, labda umeshirikisha wengine ili muweze kusaidiana katika maombi, umeshirikisha wachungaji, umefunga na kuomba, lakini jambo bado liko vile vile au mambo yako vile vile, na hali pengine inazidi kuwa mbaya zaidi. Sasa hapo ni wakati wa kujiangalia. Unaona hapo ndo pale unaona sasa uthubutu unapoingilia kati. Kama imani yako inakuwa haijacheza, iko pale pale, au labda inaenda zaidi juu. Maanake matatizo is either yanafanya imani yako inashuka chini au imani yako inapanda juu, kwamba you know what, najua Mungu kuna jambo anataka kunifanyia hivi karibuni, ndio maana napitia hili jambo. Kwa hiyo mimi nakazana na maombi, nakazana na kufunga mpaka kieleweke. Basi nini kinatokea hapo? Ni lazima kuangalia nini imani yako imekaa. Lazima uchunge imani yako. Ndio imani ya kuthubutu. Imani ya kuthubutu ni ile imani ambayo tutakwenda kuona huko mbele nini kilitokea kwa watu kadha wa kadha ambao walisimamia imani zao mpaka mambo baadaye yakabadilika na jambo zuri, hata uponyaji ukatokea, mageuzi yakatokea. Unaona, kwa mfano kwenye neno, tuangalie neno la kwanza kabisa, kitabu cha Mathayo 17, Mathayo sura ya 17 mstari wa 20. Tarudia tena Mathayo 17 mstari wa 20 ili tuweze kwenda kwa pamoja. Mathayo 17 sura ya 20, neno la Mungu linasema hivi: Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halita kuwepo neno lisilowezekana kwenu. Umeona? Sasa hapa tunaona wazi kabisa Yesu anajaribu kusema kwamba imani hupungua. Yaani imani ya mtu hupungua, upungufu. Sasa kwenye mstari wa kwanza kabisa pale anasema akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Maanake imani hupungua katika maisha ya kawaida, imani hupungua. Yaani kuna mambo yanaweza kukukumba, imani ikapungua, matatizo yanazidi, matatizo yakizidi, ugonjwa wa muda mrefu, mambo fulani, jambo fulani lisilobadilika, ndoa imeharibika, imechacha, haipo. Yaani unaona kwa sababu mbona kama, yaani kila ukigeuka unaona kama vile mbona kama hali sio nzuri. Mambo kama hayo, watumishi wa Mungu, yanaweza yakapelekea imani yako kupunguka na imani yako isiweze kusimama. Kwa hiyo inatubidi kusimamia imani zetu, kuangalia imani zetu zimekaaje kwa Mungu. Tegemeo letu ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ndio tunamweka kwanza, na ni Yesu ambaye alikufa msalabani kwa ajili yetu. Ndio imani zetu. Amezungumza hapa kwamba imani zenu zimepungua, mambo mengine hayaondoki kwa kufunga na kunini na kuomba, lakini kwa sababu ya upungufu wa imani yenu ndio maana mnashindwa kufanya mambo fulani, kwa sababu ya upungufu wa imani. Kwa maana hiyo imani hupungua. Kwa hiyo ni swala la kuangalia matatizo yakizidi, mambo fulani ambayo sintofahamu yakizidi, yanaweza yakapunguza imani yako. Kwa hiyo ni bora kusimamia katika kweli ya Mungu, ukijua kwamba sitakiwi kupunguza imani yangu, haijalishi napitia kijambo gani, imani yangu inafanya nini? Inatakiwa ifanye isimame, ili niweze kufika pale ambako Mungu anataka nifike, au niweze kufanikiwa katika jambo fulani naloliamini, naloliaminia. Amen. Basi hapo tuendelee. Ninaomba wote tufungue Biblia zetu tukaangalie kitabu cha Marko, kitabu cha Marko sura ya 5. Tufungue Biblia zetu tusome Marko sura ya 5 kuanzia mstari wa 25 mpaka wa 34. Marko sura ya 5 mstari wa 25 mpaka wa 34. Nitakwenda kusoma neno la Mungu linasema hivi: na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyonavyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma. Sikiliza mtumishi wa Mungu, aliposikia habari za Yesu alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemchemu ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Matatizo mengine ni makubwa kama msiba, especially ya huyu mama. Mstari wa 30 unasema hivi: mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusonga songa, nawe wasema nani aliyekugusa? Mstari wa 32 unasema, akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Yule mama akamwangukia Yesu pale miguuni pake, akamweleza yote yaliyompata, kweli yote. Na mstari wa 34 unasema, akamwambia sasa huyu Yesu akasema, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Narudia tena huo mstari, naomba tuusikilize kwa makini, wa 34. Akamwambia Yesu, huyu anamwambia huyu mama, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Kama nilivyosema, jamani, matatizo mengine huwa yanakuja, yanakuwa kama msiba, yanakuwa sugu. Wakati mwingine unaweza ukasema hata msiba, unaweza mtu akifariki ndugu yako, mnakwenda mnamzika, baada ya kumzika unaweza ukapata ahueni ya ule uchungu, lakini japokuwa kumbukumbu bado itakuwepo kama nilikuwa na ndugu yangu nilimpoteza. Lakini jambo lililokuwa limempata huyu mama kwenye hii Marko 5:25 mpaka 34, Biblia inasema huyu mama alikuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12. 12. Hiki sio kitu chepesi, hiki sio kitu rahisi. Mimi ni mwanamke, naelewa adha ya siku chache, lakini sasa fikiria miaka 12, miaka 12, pati picha. Na pia Biblia inatuambia ya kuwa aliteseka sana kwenye mikono ya madaktari, matabibu wengi.
Na aligharamia matibabu kwa kila kitu alichonacho, maanake alitoa senti yake ya mwisho, na bado hali haikuwa nzuri, ilizidi kuwa mbaya. Sasa huyu mama tunaona wazi kabisa alipitia yote ambayo yaliweza kumfanya imani yake ipungue, au labda hata azire, labda akubaliane tu na hali kusema kwamba yani wacha tu nipambane na hali yangu. Kwa mfano msemo wa siku hizi ndio unasema hivyo, wacha nipambane na hali yangu, au ndio maisha yangu, bora tu nikubaliane na hali, nisisumbue watu. Lakini huyu mama alikuwa na imani ya kuthubutu. Mstari wa 27 unasema, Biblia inasema aliposikia habari za Yesu, aliposikia habari za Yesu, ile imani yake ya kuthubutu ikawaka ndani yake. Akatoka akaenda kukutana na daktari wa madaktari, akaenda kukutana na tabibu wa matabibu. Biblia inasema akapita kwa nyuma ya mkutano, nyuma ya ule msongamano wa watu. Sasa hebu jiulize ni kwa nini, mtumishi wa Mungu, jiulize kwa nini huyu mama alipita kwa nyuma? Kwa nini asipite mbele kama watu wengine? Kupita kwa nyuma maana alikuwa anajificha. Kwa nini? Alikuwa anajipenyeza. Kwa nini? Hali ya kutokwa damu, hii hali ya kutokwa damu ambayo kwa kweli si kitu rahisi kama nilivyosema, na hasa kama huyu mama unaona kabisa wazi alishaenda kutibiwa kwa madaktari wengi. Imagine kama sasa hivi, chukulia mfano, ameenda mahospitali mangapi? Si za serikali ameenda, za private ameenda, lakini hakuna daktari hata mmoja aliweza kumtibia huyu mama ambaye aliweza kutoa tiba huyu mama akapona. Sasa huyu mama imeshindikana, lakini mpaka anasikia habari za Yesu, lakini kabla ya hapo amebakia kuwa story kwa watu, amebakia kuwa historia kwamba kuna mama kwenye nyumba fulani hivi, yule mama anatokoga damu for years, haponi. Umeona? Yule mama haponi, anatokwa damu tu miaka yote, miaka nenda miaka rudi. Pengine hata alikuwa ananuka, walishamtungia majina. Kwa nini apite nyuma kama alikuwa free? Hakuwa free, alikuwa anajificha. Pengine walishamtungia majina, yule mama cha kunuka, yule mama cha kutokwa damu, yule mama yule pale, yule mama mgonjwa asopona, yule mama hivi, yule mama vile. Hizi ni habari ambazo hata sasa hivi zinaendelea. Mtumishi wa Mungu, ukiwa unapitia jambo fulani kwa muda mrefu, watu wanaanza wanakutungia jina, unakuwa unaitwa fulani, yule mtu ambaye anapitiaga hivi, yule mtu wa hivi na hivi na hivi, yule, yani hilo ndo linageuka jina lako wewe uliozaliwa nalo, uliopewa la kubatizwa, limekuwa limepotea, jina linapotea, unakuwa unaitwa, identity yako inabadilika kuwa ile ya yale matatizo. Sasa pengine huyu mama alikuwa anajificha kwa sababu hiyo, kwa sababu ya aibu, kwa sababu ya kunyooshewa vidole. Akapita nyuma ya mkutano ili nini? Ili watu wasiweze kumtambua, labda ajifiche. Hata anaona hofu, anaogopa, hivi watanifukuza kweli? Watanifukuza. Na sasa hivi unaona, labda tu zamani sijui ilikuwaje, lakini sasa hivi unaona kama akukutokea, kwa mfano kwa kiwango cha Bwana wetu Yesu Kristo, Baba yetu Yesu, ambapo alikuwa anaponya, anafufua. Ingekuwa kama ni kipindi cha sasa hivi, watu walio wengi wangemweka kwenye status fulani hivi kwamba usimguse, usimguse, inabidi uje kwa appointment. Bwana Yesu asifiwe watumishi, hapo nasikika vizuri.
Amen.
Amen, amen.
Amen, amen. Kwa hiyo kuna zile status za kutokana na yale mambo, kama ambavyo mambo mabaya yakitokea unapewa status fulani, na mambo mazuri yakitokea, labda Yesu angepewa si jina fulani hivi kwamba inabidi uende kwa appointment, huwezi kwenda kwa Yesu. Tena especially nyinyi watu wenye kuumwa sana, nyinyi watu wenye kutokwa damu, hamwezi kumgusa, mtamchafua mtumishi wa Mungu. Lakini Yesu hakuwa hivyo. Yesu hakuwa mbaguzi. Inawezekana wazi kabisa huyu mama hiyo hali ilipelekea yeye kupita nyuma ya makutano ili asionekane na watu, ajipenyeze ili tu aende akaguse lile pindo la Yesu, akaguse tu ile nguo ya Yesu ili aweze kupona. Yule mama, Biblia inasema akapita kwa nyuma ya mkutano, Akaligusa vazi la Yesu. Kwenye ule mstari wa 28 unaona wazi kabisa alinuia kwa imani ya kuthubutu ya kwamba nikigusa tu vazi lake nitapona. Mtumishi wa Mungu, yule mama alisema. Kitu gani kilipelekea yule mama kufanya hivyo, kusema kwamba nikifika nikigusa tu vazi lake nitapona? Anajua kabisa huku madawa amepewa, kama ni vidonge amekunywa, kama ni vya kunywa amekunywa, kama usikute mpaka waganga kienyeji alienda, who knows. Lakini imani yake aliposikia tu Yesu anapita, akanuia akasema nikigusa tu vazi lake nitapona, nikigusa tu mavazi yake nitapona. Hiyo ni imani, watumishi wa Mungu, ni imani ya kuthubutu, ni imani ya mageuzi, ni imani ya makusudi, kwamba huyu Yesu ninayemsikia, nikimfuata huyu mimi lazima nitapona. Ndio imani ya kuthubutu, watumishi wa Mungu. Sasa naomba tukumbuke ya kuwa Yesu alikuwa amezungukwa na watu wengi sana. Maanake walikuwa wanamsonga songa, unaona? Walikuwa wanamsonga songa, wanamgusagusa. Sasa jiulize, hawa watu walikuwa wamemsonga songa Yesu na kumgusagusa, imani zao zilikuwa wapi? Kwa maana I'm pretty sure najaribu kufikiria kwamba lazima sio kila mtu alikuwa anamgusagusa Yesu alikuwa tu ni mzima mkamilifu. Lazima kuna wale walikuwa wanamgusa ili wapone. Lakini Yesu hakuona nafsini mwake kama kuna kitu kimetoka, au kuna imani fulani kubwa ya mtu imenigusa mpaka nguvu zimenitoka. Mpaka yule mama alipokuja katikati ya yale makutano, yule mama akafika pale akamgusa Yesu. Yesu nafsini mwake, nafsini mwa Yesu akajua kuna nguvu zimenitoka, kuna mtu mwenye tendo la imani amenigusa, kuna mtu mwenye nguvu ya imani, mwenye imani iliyopita maelezo, imani ya makusudi amenigusa mpaka kitu kimetokea, mpaka hali imebadilika, akastop. Yesu, Biblia inasema katika ule mstari wa 30, Yesu akafahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Akauliza, ni nani amenigusa? Ni nani amenigusa? Hiyo ni imani ya kuthubutu ambayo inaweza ikamgusa Mungu. Mimi na wewe hapa leo tunaweza tukawa na imani ya kuthubutu, tukamgusa Mungu, tukagusa vazi lake kwa imani, jambo likabadilika. Mtumishi wa Mungu, sijua unapitia kitu gani hapo ulipo, sijajua unapitia nini, na sijajua nini makusudi ya huu ujumbe leo kukufikia. Tengeneza imani yako, mtumishi wa Mungu. Biblia inasema kuwa akaja yule mwanamke sasa akamwangukia yule mama, akamwangukia Yesu miguuni, akamwangukia, akamweleza kweli iliyo yote, akamwambia kweli iliyo yote. Maanake akamwambia, Baba, nimekwenda mbele na nyuma, nimeenda madaktari na madaktari, nimekuwa natokwa damu kwa muda wa miaka 12, lakini sijawahi kupata uponyaji. Lakini nikanuia, nikasema leo hii nimesikia Yesu anapita, nikiligusa tu vazi lake nitajipenyeza mpaka nifike niguse vazi lake. Akamwambia kweli yote. Katika mstari ule wa 34 Biblia inasema akamwambia Yesu sasa, akamwambia, akamwita huyu mama, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba na msiba wako tena. Yaani huyu mama alikuwa na msiba wa muda wa miaka 12. Kama ni maiti ikae kwa muda wa miaka 12 haijazikwa, imekaa kila siku unaililia, unalia, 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 unasononeka. Ndivyo huyu mama alivyokuwa. Kuna watu katika hii prayer line wana matatizo, wana mizigo, wana mizigo mikubwa wanabeba mpaka imeota kibiongo, hawajui wapi pa kuitwika. Leo hii mtumishi wa Mungu nakwambia, we tengeneza imani yako, mwangalie Mungu. Haijalishi madaktari wangapi wameshindwa, haijalishi umefunga mara ngapi. Unaweza ukafunga kwa mazoea, unaweza ukajishindisha njaa siku nzima na bado imani yako isifanye kazi, kwa sababu unafanya kwa mazoea, unasema tu iko siku Mungu atanisikia, iko siku Mungu atanisikia. Hapana, tengeneza imani yako ya makusudi ya kuthubutu, ili uweze kupata mabadiliko. Na hata sisi watu ambao mtu anakuja anakuomba, jamani, naomba unisaidie kuomba, naomba tufunge kwa pamoja, tufunge pamoja. Kuwa mkweli katika kule kufunga, kuwa mkweli katika imani yako ya kumsaidia mtu. Mungu anaweza kumsikia, kwa sababu Mungu anasema anaangalia mtu mmoja aliyesimama ili asipate kufanya nini, kupateketeza sehemu au kuharibu sehemu. Lakini sasa wewe mtu pia unaombwa umsaidie mwenzio kufunga, unafunga kwa mazoea, unasema okay, nitafunga, tutafunga mtumishi, tutafunga. Kumbe hata ufungi wala uombi, na unathubutu kusema mtumishi, nimekufungia ni leo, yaani nimemsikia Mungu kabisa, yaani Mungu atafanya jambo kwako, na usikute hujafanya. Unampa mtu hope ya uongo, na Mungu anakuangalia mtumishi kama kweli upo. Sasa imani ya kuthubutu inapelekea kuchukua hatua, watumishi wa Mungu. Huyu mama angeamua tu kukaa na kujisikitikia, leo hii mimi na wewe tusingesikia ushuhuda huu wa huyu mama, wala tusingeusoma kwenye Biblia yetu takatifu. Kwa hiyo mimi na wewe tujifunze kuchukua hatua huku tukiweka imani zetu kwa huyu Mungu, kwa huyu Mungu tunayemtegemea. Bwana Yesu asifiwe, watumishi.
Amen, amen.
Tukumbuke ya kwamba Mungu yuko nasi, Mungu hatuachi. Hata upitie jambo gani katika haya maisha, haijalishi, Mungu hawezi kukutupa. Mungu hawezi kukutupa wewe ukijiweka kabisa, umejiweka, yani unamtegemea yule Mungu. Mungu hawezi kukutupa kwa sababu Mungu anaona, anaangalia huyu mwanangu imani yake imekaa haswa, imetulia, kwa nini nisimsikilize? Katika Biblia huo ni mfano tu mmojawapo wa huyo mama mwenye alikuwa na imani ya kuthubutu mpaka akafika pale ambapo Mungu akaweza kumponya kupitia mwanaye Yesu Kristo alipokuwa hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe, watumishi.
Amen, amen.
Amen, amen. Basi tufungue Biblia zetu tuangalie kitabu cha Esther. Hiki kitabu ni kitabu ambacho habari yake inajulikana, habari yake inaeleweka kabisa wazi kwenye kitabu cha Esther. Tunapoangalia sura ya 4, kitabu cha Esther, Esther sura ya 4 kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 17. Tutakwenda kusoma hapa tuone nini kilitokea. Basi neno la Mungu linasema hivi katika mstari wa 15, naanza kwa kusoma. Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Yaani huyu mama, huyu Esther, kabla sijaendelea, alikuwa, watumishi wa Mungu, anataka kuijenga imani yake kwa Mungu, kwa sababu ukisoma kabla ya hapo, mjomba wake Mordekai alimwambia afanye jambo, alafu hilo jambo akasema, akawa na sita kwamba sitaweza kufanya, akampa sababu ya kwamba sitaweza. Lakini yule mjomba mtu akamjibu akamwambia, hata kama wewe usipofanya, Mungu anaweza akaleta watu, Mungu anaweza akatusaidia vile vile, lakini usije ukafikiri kwamba huko hapo ndo utaokoka, ya kwamba wewe huwezi kujua hapo umefika, umekuja hapo kwa muda kama huu kwa ajili ya kipindi kama hiki, kwa sababu kama hii. Ndio hapo sasa anajibu, alipopewa jibu ndio sasa anajibu kusema kwamba ndio anaendelea kusema kwamba nami nikiingia, nami nikiangamia na niangamie. Yaani akifunga anasema nitaingia kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Yaani atakwenda kwa mfalme, kwa sababu hakupata nafasi ya kwenda kumuona mfalme ambaye ni mume wake kwa muda wa siku 30. Sasa na huruhusiwi kwenda kuingia kwa mfalme kuomba chochote kama haujaitwa kwa jina. Na ukifika kwa mfalme kama hajakunyooshea ile fimbo ya dhahabu, ni kwamba amekureject, maana unakwenda kuuawa, umekwenda kinyume na sheria. Basi mstari wa 17 unasema, basi Mordekai akaenda zake akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen. Amen.
Sasa ningependa labda watumishi wa Mungu baadaye mkipata muda muende mkasome hii kitabu cha Esther, mkaone jinsi gani imani ya huyu mama ilifanya kazi, imani yake ya kuthubutu, imani yake ilivyoweza kuleta mageuzi kutoka kwenye amri ya kwamba hawa Wayahudi ilikuwa waende wakauawe kutokana na fitina. Sasa mtu mmoja ambaye alikuwa anawachukia, alimchukia mtu mmoja, lakini akataka kuua kabila zima, yani mji mzima, si duniani, popote walipokuwepo. Barua zikaandikwa ili iweje watu wapate habari, wajiandae kwa ajili ya hayo mauaji maalum. Lakini Mordekai ndo akaenda akamfuata Esther, akamweleza. Esther akachukua hatua, akamwambia sasa basi, sasa wewe funga na mimi huku nitafunga na watu siku 3 bila kula. Ndo pale pale narudi kusema kwamba jamani, watumishi wa Mungu, je, mtu anavyokuomba ufunge, unafunga kweli? Tunafunga kweli? Maana kama wale Wayahudi wangecheza, wasijevaa magunia na kujipaka majivu, sidhani kama hiyo imani ingefanya kazi. Lakini kweli walikwenda kwa Mungu, lakini walimwangukia Mungu, walienda kwa moyo, imani zao walizipeleka kwa Mungu mpaka wakasaidia kumpa huyu moyo huyu Esther. Mpaka unaona Esther akaweza kwenda kwa mfalme, akaweza kwenda kwa mfalme, na mfalme kwa sababu ya kile kibali Mungu, kibali cha ile imani ya kuthubutu aliyokuwa nayo, akasema nitakwenda, nikiangamia basi na niangamie. Maanake haijalishi, nikiangamia na niangamie. Watumishi wa Mungu, imani yako lazima iseme, mimi nakwenda, nachukua hatua hii kazi, wakininyima na waninyima, lakini ninakwenda tu vile vile. Ninakwenda kwenye ile ofisi, wakinikatalia na wanikatalia, lakini nitakwenda hivyo hivyo, naweka imani yangu kwa Mungu. Ninakwenda kuapply kitu fulani, wakininyima waninyima, lakini najua mimi nakwenda kwa uthubutu. Hiyo ndio imani ya kuthubutu, ndio imani iliyokomaa. Huwezi tu kukaa unajikatia tamaa bila kuchukua hatua, ukifikiria kwamba itatokea tu bwana, labda hali yangu ya kimaisha ndio hivyo ilivyo. Haiwezekani. Wewe kama mtoto wa Mungu umemkiri Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima uonyeshe ungangari katika imani yako kwamba Yesu anaweza. Na ukiangalia mifano hadi mifano kwenye Biblia inaonyesha wazi kabisa Yesu wakati anapita aliponya watu wagonjwa, alifufua wafu, wale vipofu waliona, wenye ukoma waliweza kupona kabisa. Hata wale waliokuwa wamekata tamaa kabisa, kama yule mama, mnakumbuka alikuwa ameenda watu amekutana na makutano, wanaenda kuzika yule mama, ana mtoto wa pekee kabisa, pekee mtoto wake wa kiume ndio huyo huyo alikuwa amefariki. Pale pale Yesu akaingiwa na huruma. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, naomba mtu mmoja azime afunge hiyo simu, naona tunapata background noise, kuna simu inaingilia. Basi imani zetu, unaona Yesu kama nilivyokuwa nasema, akaweza kumsaidia yule mama kwa huruma. Imagine imani ya yule mama ilikuwaje baada ya pale. Akatoka akaenda kuanza kutoa ushuhuda. Mpaka leo tunasoma kwenye Biblia. Hebu tuangalie katika kitabu cha Esther sura ya 5, sura inayofuatia. Esther sura ya 5. Esther sura ya 5. Biblia ina sura 5, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: ikawa siku ya tatu, Esther akajivika mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme kuelekea nyuma ya mfalme. Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyuma wa nyumba. Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake. Imani ya kuthubutu inakufanya wewe upate kibali, kwa sababu umekuwa na ile imani ya makusudi, umechukua hatua, hujakaa tu na kulia na kupangusa machozi.
Biblia inaendelea kusema hivi, yeye akapata kibali machoni pake, naye mfalme akamwonyeshea Esther fimbo ya dhahabu aliyokuwa nayo mkononi. Basi Esther akakaribia akaigusa ncha ya fimbo. Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini? Nayo ni haja gani ulionayo? Utapewa hata nusu ya ufalme. Watumishi wa Mungu, imani iliyoshiba, imani iliyokomaa, imani ya kuthubutu inafanya wewe upate kibali kwa sababu unakuwa bold. Imani iliyokomaa inakufanya uwe bold, unakuwa huogopi, wewe sio mtu wa kuogopa. Una imani, hofu inakuwa haipo tena kwako. Wewe unakuwa si mtu wa hofu. Wewe sio mtu wa hofu. Hata jambo gani gumu lije mbele yako, hata mtu gani aje mkubwa vipi, ana vidole 6, vidole 7 miguuni na mikononi, hatakutisha. Hatakutisha. Kamuulizeni Daudi alivyomfanyia yule Mfilisti. Katoto kadogo kaliweza kumpiga yule Mfilisti kwa imani. Alisema, mimi nakujia wewe, unanijia kwa hivyo vitu gani? Mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana wetu, kwa jina la Mungu, kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo ni imani ndio ilimfanya yule mtoto wa kiume Daudi akiwa mtoto mdogo kabisa aweze kusimama mbele ya jitu likubwa kwa imani kubwa. Imani inafanya hata tatizo lililo kubwa kiasi gani, tatizo linaonekana kuwa dogo. Imani inakuuza, inakufanya unakuwa umejaa, unakuwa kama una misuli, mbeba vyuma mwenye manguvu ya kimwilini, lakini wewe misuli yako, imani yako iliyokomaa inatunisha misuli iliyo ndani ya imani yako, ndani ya moyo wako, ili uweze kusimama imara kupambana na hali ya yote ile. Huyu mama, huyu Esther angeamua kukaa chini na kulia na kujisononekea kusubiria ndugu zake wafe, sidhani kama leo hii tungekuwa tunasoma hii habari, tungekuwa tunasoma habari ya tofauti. Lakini ukiendelea kusoma kwenye kitabu cha Esther huko mbele utaona, soma kwa wakati wako kitabu cha Esther kuanzia sura ya kwanza mpaka ya mwisho, utaona jinsi gani imani ilivyomsaidia Esther kuokoa roho za Wayahudi ndugu zake wote. Imani ilivyompa kibali mpaka kufanya mageuzi yule Haman ambaye alikuwa ndio adui wa Wayahudi, yule ambaye alikuwa anataka kumnyonga Mordekai, akatengeneza sehemu ile pole ya kwenda kumnyongea Mordekai, lakini yeye ndio akaja akabadilisha kibao kikamgeukia yeye, akaenda akatundikwa pale juu yeye mwenyewe mbele ya nyumba yake. Na sio tu hapo, Mungu anapenda watoto wake pia na imani za kuwa imani ambazo ziko bold, imani ambazo za kuthubutu, imani zilizokomaa. Maanake atateketeza wale wote wanaokuja kinyume na wewe. Watoto wa Haman wote 10 nao walikwenda walinyongwa wote, kwa sababu walikuwa wanafuata nyayo za baba yao. Ndivyo Mungu Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa amani, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu anavyofanya kazi. Anatupenda, ametuweka, tuna makusudi hapa duniani. Wewe hujawekwa hapa makusudi duniani kwa ajili ya kulia na to feel sorry for yourself. You cannot feel sorry for yourself. Stand up and be bold. Simama na kuwa imara katika imani yako. Unamjua Yesu aliye mwamba, unamjua Yesu aliyeweza, anayeponya magonjwa, anayekupeleka na kukurudisha salama. Tangu Januari mpaka hii leo mwezi wa 6, nusu mwaka, mangapi umepita? Mtumishi wa Mungu, kama hajakufanya imani yako isimame iwe imara, sijui kitu gani kitakufanya kwenye hii pandemic. Janga hili limepita, kama imani yako bado haijasimama, kuna kitu hakiko sawa. Mtumishi wa Mungu, usitetereke, tusitetereke. Wewe kama baba ya kupasa kusimama imara, familia yako ikuone imani yako imesimama. Wewe kama mama ya kupasa kusimama imara, familia yako akuone imani imesimama. Wewe kama mtumishi wa Mungu ya kupasa kusimama imara, haijalishi nini unapitia. Kanisa linapitia challenges, waumini wanapitia challenges. Simama boldly mbele za Mungu, ukikiri ya kwamba Mungu, najua unaweza, unatenda. Imani ya uthubutu. Chukua hatua, mtumishi wa Mungu. Usikae na kutetereka, usimpe shetani Jinsi ya kukuangusha wewe chini. Usimpe shetani jinsi ya kuangusha familia yako chini, kuangusha kazi yako, kukufanya wewe uugue. Kataa kwa jina la Yesu. Kataa, usikubali hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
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 Amen, amen, amen.
Tunakwenda kumaliza hili somo, watumishi wa Mungu. Shikilia imani yako kwa Yesu. Shikilia imani yako kwa Yesu. Usitetereke. Asije mtu akakudanganya kwenda kwa waganga au kuna mtu mwingine ndio Mungu au sijui kuna mahubiri gani. Angalia Yesu, soma neno. Soma neno, usikubali tu kusomewa. Soma na wewe ili uweze kuimarisha imani yako. Kiasi kwamba hata jambo linapotokea, nenda kwenye neno, unakumbuka kuna neno. Mbona kuna yule mama mwenye alikuwa anapata ugonjwa, aliumwa kwa miaka 12, lakini alikuja akapona alivyokwenda, alivyothubutu. Kuna Ibrahim alipewa ahadi ya kwamba utakuwa baba, ikapita miaka mingi sana, kukatokea na imani katika kusubiri, kukatokea mambo hapo ya sintofahamu, lakini bado mtumishi wa Mungu, sisemi kama hautadondoka, utadondoka, tutadondoka, lakini unajiinua. Pick yourself up. Pick yourself, don't sit there and cry. Usimpe shetani furaha ya kukuona umekaa chini kwa sababu amekupiga mweleka. Amka. Yesu wakati anakwenda pale kwenye mlima Kalvari alidondoka mara ngapi? Lakini alikuwa ananyanyuka, anabeba msalaba wake na anazidi kwenda. Anakwenda kuimaliza kazi. Na wewe imalize kazi kwa nguvu. Ibrahimu akapewa mtoto, lakini bado jaribu likaja. Mtumishi wa Mungu, sijui kafikiri hutapata jaribu, utapata jaribu, lakini jaribu linapokuja ni kukuimarisha wewe. Kama la shetani unalipiga vile vile unalishinda, wewe ni mshindi. Kumbuka wewe ni mshindi. Yesu alikufa ili wewe uishi. Kwa kupiga kwake yeye sisi tumepona. Alikufa ili sisi tuishi. Akafufuka, akachukua zile funguo za kule kuzimu. Ndio maana wewe huwezi kupigwa na shetani afu ukakaa tu hapo chini. Simama imara. Umetetereka, rudi upya. Mungu ni Mungu wa msamaha. Ndio maana kuna toba. Mtumishi wa Mungu, oh, mimi nimekosa, nimefanya hivi na hivi, Mungu amenichukia. Hapana, rudi ukaombe toba, anza upya. Recharge your batteries. Anza upya, mtumishi wa Mungu. Huyu mama angekaa chini akajifikiria miaka 12, labda mimi nanuka, mimi si nini, leo hii tusingesoma hizo habari zake, amepona. Esther angekaa akaanza tu kulia, oh, watu wangu watauawa, sijaitwa mimi kwa siku 30 kule kwa nani, kwa mfalme, nikienda bila kula nini nitauawa. Asingechukua hatua kwa imani, leo hii habari isingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe watumishi.
Amen.
Kwa yatupasa watumishi wa Mungu kuangalia neno, kusimamia neno, ili imani zetu ziweze kusimama imara. Kuanzia leo ukidondoka simama, usilale chini ukalia. Imarisha imani yako mtumishi wa Mungu. Wewe uko bold. Yesu amekupa misuli. Yesu amekupa uhakiki ya kwamba hata kuacha wala hata kupungukia. Ndiyo inachukua muda, lakini hicho hilo lisilo ndio jambo la kukufanya wewe ushindwe kumtumikia Mungu au ushindwe kusimama kwa imani, ukiwa imara, ukijua kwamba Mungu atakufanyia jambo. Wewe hutaki kuishi kama maskini. Wewe hutaki kuishi na magonjwa tu kila siku. Wewe hutaki kuishi na magomvi kila siku. Wewe hutaki kuishi bila kuwa na amani ndani ya nyumba. Unatakiwa uwe na amani. Simama, angalia huyo pepo usoni, mwambie wewe pepo, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe mchawi, I bind you. Na kurudisha nyuma kwa imani. Wanaondoka, hawawezi kitu kimoja ambacho shetani anakifight kwa mtu ambaye amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ni imani yake. Imani yako ikishachukuliwa, kwisha habari. Na asipokuweza kwenye imani, hata afanye nini, hata akutoboe mwili, wewe imani yako iko kwa Mungu. Mwili ni nini? Mradi roho yako iokoke. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, leo tunapofika mwisho wa hili somo, natamani kama ningeendelea, lakini na matumaini ya kwamba Mungu amekusemesha, amekugusa moyo wako kwenye kusimamisha imani yako. Usikae ukabakia hapo hapo ulipo, mtumishi wa Mungu. Chukua hatua. Chukua hatua ya imani. Chukua hatua kwa imani. Chukua hatua kwa kuthubutu. Usikae unalia, unajipangusa machozi.
Wewe sio mtu kukaa chini na kujisikitikia. Wewe ni wa kusimama na kuokoa wengine. Wewe ni kamanda. Wewe ni kamanda wa Yesu. Jua hilo, wewe ni kamanda wa Yesu. Mungu anaweza yote juu yako, na wewe uko ndani ya Yesu, hakuna litakalo kuteteresha. Mungu awabariki sana wote mliosikiliza kipindi. Na Mungu, naomba sana Mungu, imani zenu ziweze kusimama, muwe imara, muwe watu wa kuchukua wa kuthubutu kwenye imani zenu zilizokomaa, na msirudi nyuma, na tusirudi nyuma wote. Mungu awabariki sana. Naomba nirudishe kipindi kwa kipindi, maana naona umefika muda wa maswali na majibu na hata nyongeza. Karibuni sana watumishi wa Mungu. Amen.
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 Amen, amen, amen.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu Minister Lilian Kasapira akizungumza leo kutoka pale Houston, Texas, sehemu ya pili ya somo letu hile. Kumbuka basi wiki jana ilikuwa ni imani iliyokomaa iliyosimamiwa na Warumi 10:17, na leo sehemu ya pili ni imani iliyokomaa katika kuthubutu ikiwa imesimamiwa na Mathayo 17:20. Be bold. Asante sana mtumishi wa Mungu, tumebarikiwa na binafsi kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana katika somo hili la imani iliyokomaa. Lakini kama kawaida Bible study yetu huwa hatuishii hapo. Bible study yetu hii huwa tuondoke na dukuduku ama mwashawasha. Huwa tunapata nafasi ya kuuliza maswali ama kuchangia katika yale ambayo tumeweza kuyasikia, iwe ni leo peke yake ama kuchanganya na wiki jana katika ile sehemu ya kwanza. Kwa hivi sasa basi laini zetu wote zipo katika mute. Ninaomba uangalie simu yako, ubonyeze alama ya nyota nambari 6. Hiyo itakutoa wewe katika mute. Utajitambulisha japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, and then utaweza kuuliza swali lako ama kutoa changizo lako ndani ya dakika 2. Karibuni watumishi. Angalia simu yako. Kwa upande wangu hakuna line inayomulika, kwa hiyo angalia simu yako. Kama ulikuwa unazungumza basi kuna kitu hujakifanya vizuri hapo. Alama ya nyota nambari 6, yani star 6, itakutoa katika mute. Jitambulishe japo jina la kwanza na pale ulipo, and then utaweza kuwa pamoja nasi. Karibuni. Karibu na kusikia line yako kutoka Tanzania, line yako iko open. Karibu.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Nasikika vizuri kabisa. Jitambulishe kwa jina la kwanza na pale ulipo. Karibu.
Jina langu naitwa Jackson Nelson, niko Tanzania, Boma Hai, Kilimanjaro.
Amen. Karibu mtumishi, endelea.
Asante sana watumishi wa Mungu, nimebarikiwa sana na somo hili. Mimi sina swali, ila nilitaka kuchangia tu kwamba katika somo hili ambalo mtumishi wa Mungu amefundisha juu ya habari ya imani kwa siku ya leo, niseme ukweli kwamba ni somo zuri, limetuweza kutusogeza hatua ya kwamba imani bila kuchukua hatua inakuwa kama si imani. Tumemwona Esther jinsi alivyoweza kuchukua hatua, ule uthubutu tunasema. Kwa hiyo hata kama utakuwa na imani, kama utachukua hatua, haitakuwa imani. Kwa hiyo mimi nimeshukuru sana, nimebarikiwa sana kwa ajili ya uthubutu wa imani ambao mtumishi wa Mungu amefundisha kwa Esther, amefundisha kule kwa Ibrahim. Nashukuru sana kwa ajili ya somo hili.
Amen. Asante sana kwa changizo lako mtumishi wa Mungu Brother Jackson kutoka pale Bomang'ombe, kwa changizo zuri kabisa kama hilo.
Amen.
Asante sana, Mungu aendelee kubariki hapo ulipo.
Amen, amen.
Amen. Asante. Naam, tuendelee. Mtu mwingine kuchangia ama kuuliza swali? Kumbuka tuna kama dakika 8 hivi kabla wenzetu wa Team 70 hawajaingia hewani na kipindi chao.
Alama ya nyota nambari 6, yani star 6, utaweza kuwa hewani. Karibuni tuendelee. Kuna mtu nafikiri line ya Tennessee kama sikosei, umekuwa unabonyeza nafikiri zaidi ya mara moja, kwa hivyo unakuwa unajitoa katika mute then unajirudisha kwenye mute. Kwa hiyo kufanya hivyo mara moja tu, nimejaribisha kukusaidia, kinaona kama vile kama nakuchanganya zaidi. Kwa hivyo nitaacha line yako kama ilivyo. Utabonyeza tu alama ya nyota nambari 6 mara moja tu unakuwa hewani. Naamini nasikika vizuri. Naona kama kuna watu hii line zinamulika then siwasikii. Nasikika vizuri mtu mmoja amini hapo?
Amen.
Amen, unasikika.
Amen, amen.
Amen. Asante sana. Naam, basi kama hivyo ndivyo, naomba nimrudishe hewani mwalimu, kama kuna kisehemu nataka kukazia kidogo kwa dakika kama 2-3, and then tutaendelea katika sehemu ya mwisho. Naona line kama zime freeze hivi. Nafikiri ziko sawa, but inawezekana watu waendelea kukuna kichwa kidogo. Kama kuna point moja ambayo unataka kukazia ambayo ulilazimika kuikata kwa sababu ya muda, basi nitakupa dakika nyingine 2-3.
Amen, amen, amen. Kwa kweli sina la zaidi, ni kusisitiza tu kwamba katika imani kuna kumsikia Mungu. Mungu wakati mwingine anakujibu, lakini wewe usikii wala huelewi, kwa sababu husikii Mungu anasema nini, kwa sababu una upungufu wa maneno, una upungufu wa neno katika kulisoma neno. Huna kitu. Mungu anakuongelesha lakini husikii, anakujibu. Unaweka imani, unaweka imani, unaweka imani, unasema nasubiria Mungu anijibu, Mungu atanijibu. Kumbe Mungu ashakujibu. Mungu anataka uchukue hatua, lakini wewe husikii kutokana na kwamba hujaijua lugha ya Mungu. Lugha ya Mungu iko wapi? Kitabu cha Biblia kisitoke. Aliambiwa nani? Yoshua. Soma Biblia. Nasisitiza kusoma Biblia. Soma Biblia ili uielewe. Soma na kusoma na kusoma na kusoma. Elewa Mungu anasema nini. Kila kitakachotokea katika maisha yako kimeandikwa kwenye Biblia. Atakusemesha na atakujibu kupitia kwenye neno lake kwenye Biblia. Huo tu ndio msisitizo ambao naweza nikasema. Kwa hiyo usije ukakaa miaka yote unasema Mungu hajakujibu, pengine alishakujibu lakini wewe husikii. Haumsikii. Na hata kama pengine mtu anakuja kukuletea bwana Mungu ameniambia hiki na hiki na hiki kwa ajili yako. Je, kinalingana na maneno yake kwenye Biblia? Kwa sababu sasa tuzipime roho zote. Hao utaipimaje roho basi? Utaipimaje roho kama inakuja kukwambia jambo? Kwa sababu huna neno, huna lugha. Kwa hiyo ya kupasa urudi kwenye Biblia, anza upya, soma ili uweze kumsikia kweli Mungu anasema nini na wewe. Kwa mfano, babangu mchungaji Absalom aliniambia siku moja, alipata unabii juu yangu akaniambia, lakini wakati ananiambia kile kitu ni kitu ambacho tayari mimi mwenyewe Mungu alishanisemesha, na sio tu yeye peke yake, wengine watumishi wengine kadhaa walishaniambia the same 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 thing. Kwa hiyo inakuwa ni confirmation kwamba oh wow, kweli. Lakini pale pale kama ingekuwa ndo mara kwanza ningebaki na mshangaa, kweli kumbe. Hapo isingetosha. Huo ni mfano wangu hai. Neno likikaa hautatetereka, mtumishi wa Mungu, imani yako itasonga mbele. Amen.
Amen. Na bahati nzuri wakati tunazungumza hapo kuna swali lilipenyezwa studio hapa. Muuliza swali ameomba radhi kwa kazini amejificha. But anasema utajipangaje kuhusu imani ya kuthubutu? Utajipangaje kuhusu imani ya kuthubutu? Ulitoa mfano wa kufunga, akasema other than kufunga.
Amen. Imani ya kuthubutu ni kuchukua hatua. Imani ya kuthubutu ni kuchukua hatua. Unaona yule mama alivyosikia ya kwamba Yesu anapita, akajiambia, hakukaa chini tu kusema Mungu nikumbuke unapita hapa nyumbani kwangu.
Nikumbuke Baba, nikumbuke, pitia, ingia nyumbani kwangu. No, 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 no. Alichukua hatua, akatoka, pamoja na kwamba alijipenyeza kutokana na sababu za kwamba labda alikuwa anaitwa majina au alikuwa ananuka na nini nini. Ukisikia message nyingi wanakuambia mama alikuwa na hivi na hivi, watu maana walikuwa wameshamtenga tenga, kusoma vitabu tofauti tofauti. Lakini yule mama alijipenyeza, alichukua hatua. Ile ndio imani ya kuthubutu. Huko ndio kuthubutu, chukua hatua, chukua hatua. Hilo ndio jibu langu.
Amen. Asante sana, na imani kwamba yule aliweza kuliandika hilo swali kutuletea pale ulipo umepata kuweza kuelewa na amenipa feedback hapa ya kidole gumba, kwa hiyo yuko pamoja naye mtumishi. Asante sana.
Amen.
Naam, so dakika kama 2 zimebakia. Kama kuna mtu mwingine pale ulipo, kumbuka laini yako ipo katika mute, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, yani *6. Jitambulishe kwa jina la kwanza, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Karibu tuendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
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 Mimi tena kutoka Florida. Nataka kutoa shukrani zangu kwa neno lililokuja wakati mwafaka. Nafikiri na swali na I don't know kama ni swali au utatanishi. Kama kwa mfano wakati wa Agano la Kale waumini wengi walikuwa na access na kuona ishara na kufanyiwa miujiza, which I've seen miujiza hapa pia kipindi hichi wakati wa dunia hii ya leo. Nakumbuka kama mfano uliokuwa umetoa wa mama mtoka damu. Sasa inapokuja kwenye swala la imani ya kuthubutu, ni kweli tunafunga, ni kweli unaomba, lakini at the same time una mategemeo ya kupokea. Nafikiri pale ndo inapokuja imani ya kuthubutu, ndo inapokuja kwamba how hard are you want it. It's the same thing. I'm assuming it could be the same thing kama unavyotafuta kazi, how prepared, unavyojipanga sawa, lakini at the same time kuna neno linalokuja, mwacheni Mungu aitwe Mungu, yeye ndo anayejua zaidi. So majibu yanaweza akawa tofauti. And how do we unafikaje kwenye amend kusema kwamba nathubutu tena kutafuta jibu ambalo mimi nataka liwe lile jibu na sio ambalo nimepewa, kwa sababu naona kama ukifika kwenye swala la kuthubutu, it's like you have your own understanding, you have your own dream, or you have your own answer ambayo unataka Mungu akujibu au akuvushe au afanye lile tendo, but at the same time Mungu ana makusudi yake sometimes why lile tendo halijafanyika au pia timing. So how do we accept, how do we go through that pastor kwa kutumia imani ya kuthubutu bila kukufuru kwamba unakuta umeomba zaidi au una chano zaidi to the point kwamba unakufuru sasa, kumbe ni matakwa ya Mungu ni tofauti. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe.
Amen.
Katika njia zako zote mkiri yeye, yeye atanyoosha mapito yako. Sasa katika imani ya kuthubutu, umepanga sasa, unataka mimi nataka hiki jambo, inaweka imani yangu hapa na hapa na hapa. Kama unamtumaini wewe, kama umempokea Bwana kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako na unamtegemea yeye, maana yake utaacha mapenzi yake yatimie. Unamwambia Mungu, mimi nakutumaini wewe katika kila jambo, ninaomba hiki na hiki na hiki na hiki kitokee, nina matumaini yangu wako hapa, lakini not my will, let your will be done. Unakumbuka Yesu wakati amepewa ile, wakati anakaribia kwenda kusulubiwa, aliomba, alisema, aliomba akijua kwamba nini kitampata huko mbele, anajua kabisa, lakini alikuwa na mategemeo ya tofauti. Alikuwa anaomba kama labda Mungu, kama unaweza ka change mind, please, naomba hiki kikombe nisipitie kikombe, lakini not my will, let your will be done.
Ndio maisha ya mtu kama mimi na wewe ambaye tumemkiri Bwana kuwa na Mwokozi. Usiweke kwamba usiwe king'ang'anizi. Mungu hawezi Mungu can't work like that. Mungu hawezi kuwork wewe ukiwa king'ang'anizi. Mimi nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Mungu atakuangalia tu mpaka utakapojirudi na kujinyenyekeza chini ya mkono wake hodari ili aweze kukukuza kwa wakati wake. Atakupa kile anachoona wewe unakihitaji na sio wewe unachoona unakihitaji. Hilo ndio jibu langu na I hope nimeeleweka.
Amen. Asante sana.
Amen. Amen.
Vincent, tuko sawa katika jibu hilo? Basi naona tu.
Amen. Amen, amen.
Amen.
Nilikuwa kwenye mute.
Asante sana. Basi nafikiri kwa sababu ya muda naomba niweke nukta. Naomba niweke nukta kwa siku ya leo.
Bwana Yesu asifiwe Prince.
Nimshukuru tena. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Samahani, sikuwa sehemu nzuri. Nina utatanishi kidogo. Kwanza kabisa nashukuru mtumishi wa Mungu kwa neno, kwa somo nimejifunza katika sehemu yangu. Na utatanishi kidogo, naomba nieleweshe. Unaweza ukawa na ndugu jamaa, rafiki, labda jirani, akawa ana shida, akakwambia naomba unisaidie maombi, nina mtoto wangu labda hivi na hivi. Baadaye ukamwambia okay, naomba tuombe wote, tuwe tunaomba wote, au unamkaribisha prayer line. Baadaye anakuambia hapana, mimi sina muda, wewe nisaidie tu kumwombea mwanangu. Sasa hapo labda mimi nina imani, sasa yule mwenye mlengwa, mwenye tatizo hana ile imani, na unamkaribisha mwe mnaomba wote, anakwambia yeye hana nafasi. Sasa hapo sielewi, ndo naomba nifafanuliwe, itakuwaje? Mungu atasikia au itakuwaje?
Amen. Swali zuri.
Neno la Mungu.
Nani mwenzangu na pale ulipo?
Amen.
Muuliza swali. Jina kujitambulisha, samahani.
Amen. Mimi ni Margaret kutoka Chicago.
Asante Michael. Kabla mwalimu hajaingia, naomba nikurudishe kwa muuliza swali hapo. Ulivyomwelewa huyo mtu ni kwamba hana nafasi ya quote and quote kuingia katika prayer line kusali kwa muda ambao tuna ratiba hiyo, ama ana sound kama hana muda wa kumwombea mwanaye period.
Yeah, yani huyo mtu yes, yeye hana muda wa kumwombea mwanaye, hana muda, unamkaribisha kuingia kwenye maombi au muombe pamoja, na kuambia yeye hana nafasi, amebanana, wewe omba tu umwombee mwanangu, unisaidie maombi. Hapo Mungu atasikia au itakuwaje?
Okay, asante sana kwa ufafanuzi. Karibu mwalimu.
Amen, amen. Nitakujibu kwa uelewa wangu. Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37 kwamba kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Sasa kuna vitu, kuna mambo hapo. Huyo mtu inawezekana ameshakuona wewe ni mtu wa imani, unaomba, unasali. Umeona? Ni mtu wa Mungu. Let me put it that way. Unasali na anaona kabisa, anaamini ya kwamba wewe unaweza ukaomba na jambo likatokea. Ndio maana amekuja kwako. Na ndio maana hapa Biblia inasema hivi, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Sasa kuhusu imani yake yeye binafsi, hiyo sijui. Hiyo atajua mwenyewe na Mungu wake. Ila anajua huko sasa mtu kama huyo huyo mama anaweza hata akamtuma yule mtoto akaletwa na hata na watu wengine tofauti kanisani ili aombewe, au kwenye mkutano wa maombi aombewe, na anaweza akapona kabisa yule mtoto, japokuwa mama yake haamini. Vitu kama hivyo Mungu anaweza akaruhusu vikamsaidia hata yule mama akaanza kuamini na akaja kwa Yesu. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni chambo mojawapo ya kumkuchukua yule mtu kumleta kwa Mungu. Ndivyo mimi ninavyoelewa na ninavyoona Roho wa Mungu ananionyeshea kwamba ni sawa kabisa. Usiache kumwombea. Wewe ni Mkristo, wewe ni intercessor kwa njia nyingine. Unaombea mtu yoyote, unamleta kwa Yesu. Kupitia huyo mwanaye atakapopona ataona kweli huyu Mungu anafanya kazi. Kwa sababu kwa kuwa neno linasema, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hiyo unaipata katika Luka 1:37. Kwa hiyo wewe endelea kumwombea huyo mtoto, au kama ni nani, endelea kumwombea kwa kupona kwake yeye yule mtoto kutokea kwa imani yako wewe. Kwa sababu Mungu anasema anaangalia mtu mmoja aliyesimama. Umenielewa? Mungu anaangalia mtu mmoja aliyesimama ili aweze kuponya mwingine, ili aweze asiweze kuangamiza kitu kingine.
Amen. Amen.
Kwa kama wewe utasimama, hata ukisimama kwa peke yako wewe kwa ajili ya Marekani, sio tu huyo mtoto, hata kwa ajili ya mamake huyo ambaye imani yake sio, Mungu atamgusa na Mungu atamleta.
Amen. Amen. Sawa kabisa.
Ndio mavuno yenyewe hayo. Hayo ndio mavuno.
Kazana mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Amen, amen. Nimeelewa. Asante mtumishi wa Mungu.
Ubarikiwe.
Amen.
Asante sana. Na kabla sijadondosha kalamu, yupo mwingine ambaye anataka kuchangamkia muda?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen. Karibu dada Lois, nitakubana kwenye
Amen, amen.
Mimi
sekunde 90. Karibu.
amina. Mimi ninaongezea tu, nachangia tu kuhusu lile swali alilouliza ni mpenzi wako kwamba kitu kingine ni kwamba ni kwa sababu ya wasiwasi wetu, ndio maana unakuta saa ingine labda unakuwa na wasiwasi, majibu hayawezi kujibiwa, maana tunakwenda kwa akili zetu, kama neno la Mungu ambalo amesoma mtumishi kwenye ile Methali 3 mstari wa 5 na wa 6 kwamba usitumie akili zako wewe mwenyewe, mwachie yeye yule tu aliyekuumba. Na ametuambia kwamba tusiogope, maana unakuwa njia panda, sijui nitajibiwa. Na ndio maana tunatakiwa tusome sana neno la Mungu. Neno la Mungu likae ndani yetu. Tukilisoma neno la Mungu na kulielewa, ndio tutasikia sauti ya Mungu kama vile tu alivyoeleza mtumishi wa Mungu. Mimi nitaka kuongezea kwamba tuache hofu. Shetani ni muongo sana, anakuja anakwambia unafikiri utajibiwa? Wewe umeshatenda dhambi zote hizo. Mungu haangalii ulitenda dhambi ngapi, ulifanya nini. Yeye ni mwaminifu na wa haki, anasamehe na kusahau. Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen. Asante sana dada Lois kutoka pale Wichita, Kansas kwa changizo hilo zuri kabisa. Asante sana.
Amen.
Naam, basi nafikiri ili niendelee kuwa na mahusiano mazuri na wenzetu wa Team 70 kwa siku ya leo, basi nitaomba niweke nukta. Nimekuja kumshukuru tena mtumishi wa Mungu, my sister Minister Kasapira, kwa kuweza kuwa pamoja nasi katika majuma haya mawili kwa somo hili zuri kabisa, na imani kabisa kwamba wote tumeweza kutoka na kitu na wote tumeweza kubarikiwa. Lakini kabla tuiondoka, basi kama tuko na nafasi nzuri ya kuzungumza, naomba nimrudishe tena hewani mtumishi wa Mungu Mchungaji Absalom Nasua aweze kutoa nasaha zake na kutualisha kipindi cha siku ya leo kwa sala ya jioni. Karibu mchungaji.
Asante sana Brother Jerry, nimshukuru Mungu kwa ajili yako, lakini pia nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Minister Lilian Kasapira kwa jinsi ambavyo ameweza kulileta neno hili vizuri sana kwa majuma haya mawili. Mungu akubariki sana sana mtumishi wa Mungu.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi jambo la kuhamasisha kwa kila mmoja wetu ni kusikiliza hii recording tena na tena na tena, kwa sababu kuna mambo makubwa na muhimu ambayo kama tutayaingiza katika vitendo, maisha yetu hayatakuwa kama yalivyo. Tutabadilika, tutapiga hatua moja mbele, lakini lazima ulisome neno la Mungu. Na kama mtumishi alivyogusia ya kwamba unapokuwa na maneno mengi ya Mungu ndio inakusaidia pia kuijua sauti ya Mungu vizuri, unaweza ukacommunicate naye vizuri. Ndio maana Daudi akasema, neno lako nimeliweka moyoni mwangu ili nisikutende dhambi. Mahali pengine Daudi anasema, neno lako ni taa na mwanga wa njia zangu, na nimilikia kila napokwenda. Neno. Kwa hiyo tunaposoma neno, basi tunaweza tukamsikia Mungu vizuri sana sana. Kwa hiyo nikutie nguvu kusikiliza hii recording na kuendelea kuweka msingi mkubwa katika kusoma maneno ya Mungu. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, awalinde, awatunze na awafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana Mchungaji Nasua kwa nasaha zako na vilevile kuweza kutoa kipindi kwa sala hii ya jioni. Basi nichukue nafasi hii kwa niaba ya dawati zima la Umoja Bible Study kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kuwa pamoja katika majuma haya mawili katika somo hili, na wale ambao walipata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo, tukiongozwa na Brother Jackson kutoka pale Boma Ng'ombe. Aliuliza swali kutoka kazini, jina kwenye kapu, mke wangu Nissan katika changizo lile, nafikiri dada Margaret kama nipata jina vizuri katika swali lako, na changizo la mwisho kabisa kutoka dada Lois Kutoka pale Wichita, Kansas. Tukutane tena wiki ijayo muda wakati kama huu katika kipindi kingine cha Bible Study. Kumbuka basi kuisha kwa kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinapoijia kwa hisani ya makanisa moja. Team 7 wanaingia hewani sasa hivi. Unapotoka hapa, ingia katika line yao ya pili ili tuweze kuwa pamoja kule. Bible Study itarudi tena wiki ijayo Alhamisi muda na wakati kama huu. Prayer line saa 12 asubuhi kwa saa za pale Texas. Tunawatakia wote amani ya Bwana, usiku mwema. Amen.